Lukamba ni photographer, videographer, pia ni msanii wa Bongo Flava.
Unawezaje yani kuhudumia vyote kwa wakati mmoja? Maana ni kwa nini nakuuliza hivyo? Kwamba tulikuwa tunaona Diamond anapo shine, Lukamba yuko nyuma, ndo atatengeneza clip, atapiga picha nzuri. Sasa unaenda kufanya kazi kama ulikuwa unafanya wewe. Kuna mtu umemwandaa ambao nyuma yako atakuwa anafanya kazi ulikuwa unafanya wewe?
Diamond sasa hivi ana mtu ambaye anafanya hizo shughuli zangu. Anafanya hizo, na mimi kwa muda huu na kampuni yangu ya Magix Media ambayo nafanya shughuli zangu pia kama hivyo. Na nafikiri mimi mziki kwa mfano kama mziki sijaanza kufanya jana na wala sijakurupuka. Katika vitu ambavyo mimi huwa naviogopa sana ni kukurupuka kufanya kitu. Mziki nimeanza kufanya kitambo sana, almost kama miaka 12 hivi, 12, 13, lakini kwa kipindi kile sikupataga nafasi. Lakini mimi sio mtu ambaye ni muoga wa kusubutu kufanya kitu. Mimi naamini kwenye uwezo wangu, naamini kwenye kile kitu ambacho nakifanya. So na sipo kwa ajili, sifanyi hiki kitu kwa ajili ya kutaka kushindana na mtu. Nafanya hiki kitu kwa ajili ya mimi mwenyewe, nafsi yangu na maisha yangu mimi mwenyewe kwa ujumla. Yeah.
Watu wengi walizoea kumwona Lukamba akiwa WCB, nao hayupo. Watu wangetaka kufahamu pamoja ameenda kufanya kitu kingine, maana anaweza akasema saa zingine kumpiga chura umemwongeza mwendo. Sasa hebu nataka kujua ilikuweje mpaka sasa hatumuoni WCB, lakini pia ameenda kufanya kitu kingine cha kwake.
Mimi nilikuwa na plani za kuja kuwa na kampuni yangu mimi kama mimi, kwa sababu naamini kwenye ukuaji, ili uweze kukua lazima na wewe uwe na cha kwako. Naamini hivyo. Na imani yangu mimi ndo ilinifanya mpaka leo nikaamua kwa sababu naamua kwamba kufungua Magix Media kampuni yangu na kuanza kufanya hivi vitu. So sometimes kwenye utafutaji kuna changamoto nyingi sana. So kila mtu anaweza akakuelewa, so kila mtu ataelewa unachokifanya. Unaweza ukatoka hapa ukasema nafungua kitu fulani, wewe mwenzio akaichukulia tofauti, lakini wewe ndo unaelewa, wewe ndo unaelewa maisha unaoishi, kipato unachokipata. Kwa hiyo sisi wote tumezaliwa kwenye familia za kimaskini na sisi wote tunategemewa na wazazi, tuna watoto wanasoma. Singependa leo kuonekana leo mtoto wangu anakuwa ni mtu ambaye yupo yupo tu, na wakati mimi baba yake na jina kubwa na jina nililonalo naweza nikalitumia kwa kupata vipato vingi. So nikaona bwana, acha nifungue. So no matter what, kama mtu atachukia, atafurahi, atafanya hiki, lakini naangalia jicho langu kwanza, kama limeingia mchanga nilitoe, then niangalie na la kwako. Yeah.
Kwa hiyo unaposema hivyo, maana yake Simba anaweza kama amekunjua, ana information zote kwamba sasa Lukamba amekuwa mkubwa, anaweza kaa akanisaidia kwa upande mwingine tofauti na wale.
Diamond sio mtu wa kukunja kwenye swala la maendeleo. Ndio maana sisi mpaka leo tunaendelea, tunawasiliana, familia tunawasiliana. Diamond ni mtu ambaye anapenda kuona vijana wenzio wakitoka step moja kwenda step nyingine. Leo naweza nikasema mimi nikitoa nafasi, nikiwapa watu wengine nafasi, ina maana source kubwa ni nini? Source kubwa ni Diamond. Ina maana bila yeye kuniona na kunipa nafasi, mimi singewapa nafasi watu wengine. So me I respect iko kitu, naheshimu sana, naheshimu sana na yeah.
Sasa umekuwa na kampuni yako Magix ni kampuni kubwa na inaenda kufanya miujiza, lakini nilikuwa na swali moja, sijui labda kama ndio hivyo, lakini kupitia social network tunajua kabisa Diamond na Harmonize kama ni watu waelewani. So amekuja kwa client yako, utafanya naye kazi au utasema hapana, siwezi kufanya naye kwa sababu mimi na mahusiano na Diamond?
Hapana, mimi kitu ambacho nakiepuka sana kwenye kampuni yangu ya Magix ni kuweka matabaka. Ndio maana mimi nimeamua kuwa neutral. Sitaki masuala ya utabaka na mtu. Hii jamani niweke clear. Sitaki matabaka ya mtu yoyote. Iwe Alikiba, iwe Harmonize, iwe nani anataka kufanya kazi na mimi nafanya. Jamani iwe hivi. Mimi natafuta maisha. Mlipo nyie mmefika na sisi tunahitaji kufika. So haiwezekani tena mimi natafuta hela tena vile ni vikwazo tena kwenye kutafuta hela riziki yangu tena. Ile unipangie sasa masharti kwamba bwana unatakiwa ongee na huyu au wewe ukiongea na huyu au ukiwa unafanya kazi na mimi usiongee na huyu, usiongee na huyu. Hapana.
Hii kasumba imekuwa ni kubwa sana. Mimi ukiniona naongea na labda let's say ukikuta labda naongea, let's say naongea na watu Wasafi, watu wa fulani watamind. Labda nimeongea na watu fulani, watu wa fulani watamind. Hii kasumba jamani tutoe. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye nafanya biashara sasa hivi, so sihitaji mambo na mtu, ndio maana nikaamua kukaa mimi kama mimi, nikaamua kufungua kampuni yangu na kufanya kazi zangu mimi kama mimi. Yeah.
Lukamba tunamjua kwa utendaji kwamba ni mchapakazi anafanya kazi. Lakini sasa kwa nyinyi vijana, sasa hivi kumekuwa kuna tabia ipo, kuna watu wanaishi kwa kuwagombanisha watu, nyinyi mnaoita machawa. Na hivi karibuni tulimsikia moja kati ya mtu ambaye anajinasibu kwamba ni chawa, Baba Levo, akijaribu kukuombea mabaya.
Yeah.
Mna bifu na yeye?
Mimi mzee wangu sijawahi kuwa na beef na Baba Levo. Nizungumze tu direct kwamba ni Baba Levo. Sijawahi kuwa na beef naye kabisa. Na sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote wa Wasafi. Mimi nimeamua kufanya vitu vyangu, haimaanishi kwamba mimi ni adui. Haimaanishi kwamba mimi sasa ndo kwamba hapana. Ni watu, Baba Levo ni mtu ambaye ana force ugomvi. Umeona, tuheshimiane bana. Umeona, kwa sababu mimi umenikuta nafanya kazi na Diamond muda mrefu sana. Mimi sijai kumvunjia heshima yule bro, na wala yeye hawezi kunivunjia heshima hata ifanyie, hata afanyeje. Hawezi kusimama wala familia yake wala kitu. Hawezi kusimama mbele ya hadhara akasema kwamba huyu dogo yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Niliowafanya ni makubwa sana kuliko yeye aliyoyafanya. Mimi nimewafanya ni sembuse amemfanya mpaka yeye akawa pale alipo. So to respect kitu mtu ambacho anakifanya. Umeona, mimi so mjinga tu kwamba kukaa pale so mjinga, ni mtu na akili zangu timamu. So to respect kitu ambacho mtu anafanya, sio mtu unatoka toka tu mtu anakuja kuzungumza mzungumza mara hata kuwepo si Marekani, si Marekani. Marekani ni nini kwangu mimi? Marekani mimi nishaenda sana, nishazunguka hiyo Marekani, hiyo nchi zote unazojua Marekani wewe. Mimi nishazunguka dunia karibia nchi labda 4 5 nimalize dunia. Sasa mimi sio mshamba. Mimi sio mshamba wa mshamba labda kusema nasafiri. Mimi sasa hivi ushamba wangu ni kutafuta hela. Yeye atafute hela kimpango wake na asinitaje taje, kwa sababu unapoelekea huko utakuwa sio sawa. Unalazimisha mimi niingie ugomvi na Diamond. Kwa nini? Kwa nini nimvunjie heshima mtu ambaye amenisaidia mimi? Mnaharibu image ya msanii, unaelewa? Msanii naye inabidi kuna muda anatakiwa ajue kabisa kwamba hawa watu bwana wanafanya kitu ambacho sio sawa. Unaona, kukaa kumzungumzia mtu oh nani wewe, kwani ukiamua kukaa kimya tu kwamba bana mimi nimeamua kupiga kimya tu bana, fresh fresh fresh, aendelee na mambo yake, aendelee na mambo yake. Tatizo ni nini? Hawa machawa wanasumbua sana kwenye vitu, alafu hawanaga hata muda mrefu hawa. Watafika mwisho wa siku wataonekana tu ni mahayawani tu, akili haijakaa sawa, basi watoto wa dampu basi. Yeah.
Kwa huyu pamoja maana anavyoongea kama amezamilia, pengine watu wanaweza ka suspect ni mtu anatumwa au kama hatumwi, kama ni yeye mwenyewe. Labda bosi wake anapokuta anajaribu kumwataki mtu mwingine, pengine yeye unaweza kusema labda uliwahi kuongea na Diamond ukamwambia mimi sielewi jamaa, shida ni nini? Pengine uliwahi kufikiria kuongea naye uone je, kuna mkono wake au ni yeye mwenyewe tu kaamua kufanya vitu hivi.
Diamond hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo. Naamini 100%. Hawezi kukaa kusema eti kamzungumzia Lukamba, yani amekosa kazi za kufanya, yani haiwezekani kitu cha namna hiyo. Ni yeye na uhanangwa wake pia anapotumia kauli yake kusema kwamba wazee wanangwa, lakini yeye ndo hanangwa namba moja, kwa sababu anashindwa kufanya kufocus kwenye vitu vyake. Unazungumzia mimi sasa, mimi nini yani? Wewe dili na mambo yako, usidili na mimi, achana na mimi. Yani mimi nakuhusu nini yani? Umeelewa? Hamna mtu anamtuma, ni upumbavu tu. Anahisi kwamba akifanya vile labda atamfurahisha bosi. Wewe huyo bosi unayemfurahisha, mimi naongea naye, mimi nawasiliana naye, tuna discuss, tunacheka wote pamoja. Kwa hiyo unapokuwa unajilopokesha mdomo, watu wanakuona kabisa wewe ni mpumbavu, huna akili.
Leo Imagix ni kampuni kubwa na unaenda kutumia nguvu sana kuibrand. Sasa wakitokea watu kama akina Baba Levo ambao wanaweza akaenda akaichafua image ya kampuni yako, pengine unaweza kutumia fursa hii, umepanga kufanya nini? Sababu kuna ile jokes inakwenda, lakini kuna vitu ambavyo vinaenda pia kuharibu brand za watu.
Sheria ipo. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo. Na kwa yoyote yule ambaye atakaye Kunichafua nitaiva naye kwa sababu nimepambana sana kwenye career yangu, nimeumia sana. Niliyoyaumia, niliyokutana nayo nayajua mimi. So kwa yoyote atakayetokea kuchafua brand yangu ya kampuni yangu iwe mimi, sheria itafuata mkondo wake. Sitocheka naye hata siku moja. Iwe hivyo.
La mwisho, nimeona umetoa ofa, pengine sasa moja changamoto kubwa tumeona kuna watu walikuwa magraduate wameenda huko kwenye vyuo, lakini akija kwenye utendaji wa kazi, hasa kazi zenu za ubunifu hizi, inakuwa ni changamoto. Na sasa wewe umeweza kwenda kutoa ofa vijana ambao wanajua upigaji picha vizuri, graphics na mambo mengine, unawaalika, qualification zao zikoje? Unataka upate kijana ambaye ana sifa gani? Ni graduate au ni mtu tu mwenye uwezo wa kufanya kazi?
Mimi vijana ambao nawataka sio mradi tu awe anajua kufanya kazi. Cha kwanza awe na adabu na heshima, iko ndio kitu ambacho mimi nakizingatia sana, na pia awe mchapakazi. Maana sio tena mtu anamwambia tena bana tuna kazi bana fulani, afu awe active. So unamwambia bana hapa kuna kazi saa 8 za usiku. Ah bro nimelala, bro na yani mimi mtu wa design hiyo mimi sina. Ndio maana mimi ukinikuta hata juzi kati nimepost teaser hapa. Na muda nimekaa namuona kijana wangu anashoot, nikamwambia hebu sogea. Kaa nikaanza nikashoot mwenyewe japokuwa na so, yani mimi napenda watu ambao tumeamua kufanya kazi basi tufanye kazi. So tena lele mama lele mama maisha bana yule mama hamna hapa. Maisha ni speed, tunaenda speed. Nahitaji watu ambao tuko speed, tunafanya kazi vizuri, tunachukua kazi za watu, tuna deliver kazi za watu on time. So mtu tena kazi wiki mbili, mara akiingia huku hapana. So na mimi na experience kubwa na nitafanya audition hapa nzuri tu na imani nitapata vijana. So kwa sababu siwezi kufanya kazi mwenyewe, naweza nikafanya kazi mwenyewe. Mimi naweza kupiga ndinga mwenyewe vizuri tu, lakini sasa tupo hapa kwa ajili ya kugawana riziki. Huwezi kufanya kila kitu wewe peke yako. Wewe ukaa mbali, haiwezekani. Lazima kuna watu wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda kidogo, wanaenda huku, na waliojaliwa inshallah, kama kuna watu kuna package. Kuna package mtu atamtaka Lukamba naye aingie, kuna package yake itakuwepo. Package yetu wa watu wa sisi kila idara, mtu wa Uswahilini wa wapi, si tupo.